Info Channel. Subscribe now.
2024 Sabasaba. Haya ni maonyesho ya 48 kama utaratibu ulivyo na kila siku inavyokuwa ndio hivyo hivyo. TWCC wapo pale pale, chemba wafanya biashara wanawake, na this time ndani humo kuna mambo mazuri kabisa. Kila siku wanafundishwa kuhusiana na kupackage bidhaa zao, wanafundishwa kuhusiana na customer care, wanafundishwa kuhusiana na kutafuta masoko ndani na nje. Na hawa ni wanawake ambao wanatoka katika mikoa tofauti hapa nchini, na si tu wanawake, hadi wanaume vile vile wanatumia nafasi hiyo. Yes, kwa sababu palipo mwanamke mwanaume vile vile yupo, japo chemba ya wafanyabiashara wanawake. Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi Bi Mwajuma na wengineo wote wanaofanya TWCC izidi kupaa zaidi. Sasa tunapiga nao story banda kwa banda, mfanyabiashara kwa mfanyabiashara, waweze kutueleza mwaka huu wana kitu gani. Ukiingia kuna wataalamu hapa wa tiba mbadala vile vile wanabonga, unawasikia wenyewe wanavyoita wateja, wanaongea kweli kweli kuhakikisha kwamba kila mteja anapata huduma hiyo na kushawishi. Habari yako mzee wangu?
Habari yako nzuri, habari yangu nzuri.
Uko vizuri?
Tuko vizuri sana. Tuko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jose.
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 Kampuni yenu inaitwaje?
Jose Herbal Product.
Mnadili na nini?
Madawa ya asili.
Madawa ya asili.
Ndio.
Watu wanapenda
Sana. Watu wanapenda sana dawa kwa sababu dawa za asili ndizo dawa bora. Dawa zinazotibia magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, unaona dawa inaitwa Manpoda. Ni dawa nzuri kwa watu wenye tezi dume. Lakini pia akinywa na hii hamasa inakuwa ni nzuri sana kwa nguvu za kiume. Unajua wanaume wengi tumekuwa sio wazuri sana ndani. Wanawake zetu wanalalamika mno. Kwa Mtu akinywa hii anakuwa vizuri sana, mke anaridhika.
huo mzigo ni wa kwenda huo. Mwanamke hapa atapata huduma gani? Maana umetaja wanaume hapo.
Mwanamke naye hii hapa inaitwa Faraja. Mwanamke ambaye hapati mimba, mimba zinaharibika haribika, akiingia hedhi tumbo linauma, ambaye hapati hamu ya tendo la ndoa, inaitwa Faraja. Dawa nzuri kwa uzazi kwa wanawake.
Bwana, na bei fresh.
Bei iko vizuri sana. 12,000, 24,000, 15,000, bei za kawaida kabisa.
Mnapatikana vipi nyinyi?
Sisi tunapatikana Kariakoo, Swahili na Mkunguni. Namba zetu za simu ni 0715 44 50 11.
Unaitwa nani wewe?
Jose, Jose, Jose.
Sei. Nakubali. Okay. Mambo vipi? Banda jingine hapa nikutana safi limepambwa nini na ndio home unapamba namna hii wewe?
Kweli kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa majina naitwa Irene Muja, ndiye mwanzilishi wa The Gift Shops hapa Dar es Salaam.
Yaani wewe duka la zawadi.
Yes, mimi nahusika kwenye kuuza na kufunga zawadi za aina mbalimbali, na pia tunafanya consultation kwamba ukiwa uko njia panda, haujui zawadi gani ambayo unahitaji ya birthdays, confirmation, ubatizo ama harusi, send off, sisi tunakuja tunakusaidia, tunakuambia ipi inamfaa nzuri, na ni vitu vyetu ni durable na quality. Tunauza vitu vya quality na classy, kwamba tunapenda mteja wetu, tunamthamini yeyote tunayempelekea aone kwamba hiki kina ubora. Kwa safari ya Sabasaba tumekuja na zawadi nzuri ambayo ni ofa kwa wateja wetu. Ukinunua kitu chochote ambacho kitazidi thamani ya 100,000, hii ni gift voucher. Kuna thamani ya 10,000 na 20,000. Hii inasaidia kwamba utaonyesha hii voucher pale duka letu. Tuna maduka branch 4 ambao kuna Makumbusho Plaza, Mwenge Plaza, Mwai Kibaki na kule Mbezi Garden. Yote ambapo ukionyesha hizi voucher tunakupa punguzo ya ofa ya bei 10,000 mpaka 20,000. Tunawapenda sana wateja wetu, karibuni sana.
Namba zenu vipi?
Okay, kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye peji zetu za Instagram as The Gift Shop, na pia kwa mawasiliano zaidi ni 0711 53 72 06 na pia 0713 22 89 31, 0754 30 88 99.
Safi, safi. Unaitwa nani?
Naitwa Irene Muja aka The Gift Shop.
Gift Shop nimependa zaidi. Mwanangu, kama unakuwa hujui umpe zawadi gani yule mtoto, alafu ndo birthday imekuwa kesho kutwa hivi, au anakupa ushauri, unaibuka na zawadi ambayo mtoto mwenyewe achomoki, ama kama ni boyfriend mwenyewe achomoki. Kuna maudambwi udambwi nini nini, umeona madude haya nini, mamaji haya manini ya kuweka maji, ma wallet. Sema wanawake mnatuonea sana. Nyewe mnaona sisi zawadi zetu ni wallet na vest na nini, ili nyinyi mnataka vitu vya bei ya juu. Umeona mapicha hayo manini. The Gift Shop Mnatisha nyinyi. Mko vizuri kabisa. Haya, twende kwenye banda jingine hapa. Nyinyi mnadili na nini? Mambo vipi?
Poa poa, za kwako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Yusta kutoka Zumra Microfinance.
Kutoka?
Zumra Microfinance.
Unadili na nini?
Tunadili na kutoa huduma ya mikopo, lakini kwenye meza yetu tuna vitu tofauti tofauti. Kuna mbolea, huduma ya mikopo pamoja na madini.
Kwa mtu akija hapa anaweza akakopa.
Yeah, yes, anaweza akakopa, lakini mikopo yetu tunatoa mikopo ya vifaa vya biashara.
Oh, yes, safi sana hiyo.
Yes.
Na watu wanatumia hiyo, wanakopa.
Yes, tumeamua kuja na kitu tofauti kwa sababu microfinance nyingi zinatoa hela. Yes, na watu wanashindwa kurejesha. So sisi tumeamua kuja na kitu tofauti. Ukitaka kufanya biashara tunakupa vifaa vya biashara unataka kufanya. Inategemea mteja anataka kufanya biashara aina gani. Yes.
Kwa hiyo kuna watu mmewezesha ndani kwenye banda.
Yes, wapo watu. Hata wewe ukipenda karibu tunakuwezesha pia. Yeah.
Namba zenu.
Namba zetu ni 0762 87 15 17. Karibuni.
Ukisha kopa kifaa, lakini kama huko umekopa fedha, hiyo fedha utakiwa uje kununua maurembo urembo vitu kama hivi. Kutoka kwa nani?
Kwa Ana.
Ana. Ndo hizi ndo nini na nini hapa.
Hizi ni bracelet pamoja tuna hereni kama hizi hapa. Tuna pete, tunatengenezea vitu vya thamani kutokana na mawe ambayo ni madini.
Bwana, haya ndo madini. Kwa hiyo hii pete, kwa hiyo hii nini fresh.
Haya ni magoma ya madini. Ya, ni fresh kabisa. Mnakaribishwa. Pia tuna package ya utalii, tunahusika na utalii pia, ambapo tuna programu inaitwa Maintain Mental Health. Kwa hiyo tunapowapeleka watalii kwenda kufanya utalii wa ndani au nje, wanaenda kule, tunawapeleka pamoja na psychologist pamoja na counselor. Kwa hiyo wakifika kule wanafanyiwa rehab pamoja na kutalii pamoja na kufanyiwa rehab.
African Jungles.
African Jungle ya.
Namba zenu?
Namba zetu ni 0719 90 75 21. Karibu.
Nakubali. Hongera sana. Sawa sawa. Yes. Mbelewa pia ameshazungumza na mikopo na mambo mengineo. Yes. Twende hapa. Mambo?
Poa poa, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Farida, karibu kutoka Wimo.
Kutoka wapi?
Sisi ni wachimbaji, wanawake wachimbaji madini na ongeza thamani.
Na wewe unachimba?
Tunachimba.
Sisia madini unasikia mtu yuko vizuri. Uko vizuri?
Asante Mungu amenibariki, tuko vizuri.
Nakubali. Kwa hiyo hizi ndo yale bidhaa zilizozalishwa kutoka kwa vile ambavyo mnachimba.
Tunatoka hapa kama unavyoona, tunakuja kwenye vitu kama hivi. Baada ya hapo, hii inaweza ikishatobolewa inakuwa kama hivi. Kwa hiyo tunachimba na kuongeza thamani kama hivi unavyoona.
Wimo mko wapi?
Wimo tuko hapa hapa Dar es Salaam makao makuu, lakini tuna wanachama kila mikoa.
Ndio nasema Dar es Salaam kuna madini.
Dar es Salaam ni kama kituo, yani makao makuu, ila migodi iko mikoani na wanachama wapo huko.
Namba zenu?
Namba zetu ni 0715 63 6678.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Farida.
Farida, mchimbaji madini. Shosti, mambo Shosti?
Poa.
Mbona umetabasamu hivyo?
Always natabasamu.
Kutoka Zara.
Yes.
Zara Adventure, nyinyi wataalamu wa masuala ya utalii mnatisha sana. Kilimanjaro, Arusha, nchi nzima. Yaani mko vizuri kinoma yani. Hongereni bwana. Na mwaka huu tena banda hili hili.
Asante.
Yule mchizi yuko wapi yule?
Ah, ametoka kidogo.
Okay, sawa sana. Yule jamaa wa Solid Ground Family ni ndani ya Bushi Party yupo hapa Zara, anahamasisha utalii. Niambie leo umeleta vitu gani hapa?
Ah, sisi leo tumekuja tu kuwahamasisha kuhusiana kwenda kusherehekea miaka 63 ya uhuru huko Mlima Kilimanjaro. Twenzetu kileleni. Na kampeni yetu hii hapa ya Twende Kileleni ambayo gharama yake ni shilingi 1,550,000. Yes, kama hivi mnavyoona, ambako tutaenda kulala pale East Point Hotel Moshi. Yes. Alafu pia tuna hii hapa. Hii hapa Twenzetu Serengeti ambayo gharama yake ni shilingi 850,000, ambako tutakuwa maeneo kama haya amazing.
Kwenye matenti ya ukweli manini manini, Ngorongoro World Campus manini. Bwana hii Ngorongoro Safari Lodge. Kusafi Serengeti. Umeshawahi kwenda? 800,000 na 50.
850,000.
Unaenda kuenjoy, unakula maisha. Lakini mna madude ya maviatu manini.
Hivi hapa ni kwa ajili ya baridi, sinajua kule mlimani eh? Yes, kwa utavaa hivi, utavaa kama hivi mnavyoona kwenye, yes, kwenye mdoli wetu hapo.
Okay, namba zenu?
Namba zetu ni hizi 0754, zinapatikana sehemu kwenye business card.
Taja.
Hii hapa 0754 45 10 00.
Business card yao vile vile ni ya kizazi. Unaskani hapo unapata details zote. Hii ni ya kutia mfukoni. Alafu bwana mmemwona boss Zara hapo, wa nyuma hapo. Mmemwona wewe? Bi mkubwa huyu, mdau mkubwa Zara wa utalii huyu. Ukisikia watalii wameongezeka, Zara nao wameongeza watalii. Bi Zainab Ansel. Shukrani sana. Pamoja unaitwa nani?
Naitwa Teresia.
Teresia. Basi nikajua ni mwamba ni mtu, kumbe ni mdoli. Sasa ukienda kutalii unatinga vitu kama hivi, baridi haikupati kamwe. Oya, niache. Ni ayusho mwana. Tuenzetu sehemu nyingine, twende ndani, twende ndani mwanangu. Twende ndani. Sasa ukiingia ndani TWCC unakaribishwa hapa. Hapa ndio reception yao. Kama hujajisajili unapata huduma zote hapa. Unajiandikisha, unajisajili na kuna package zile, bei ni rahisi kabisa, ada zake kwa mwaka, lakini manufaa yake ni makubwa kwa sababu watu wanapata elimu za biashara, management na mengineyo yote kuhusiana na biashara, na unapewa michongo. Kuna masoko, sio kila siku unauzia tu watu wa Mbagala wa wapi. Unaweza ukauza nje ndugu yangu. Unashangaa nini? Njoo hapa kwenye TWCC banda lao, na ofisi zao vile vile zinakuwepo hapa hapa TanTrade na mikoa mingine vile vile, lakini wana vipeperushi hapo unapata na mambo mengine mengi kabisa, na afisa pale. Mambo, uko vizuri?
Niko vizuri, wa kutosha, wa kwenda.
Leo umeandikisha watu wangapi? Wakwenda.
Kwa hiyo wajiunge, waje wajiunge na TWCC.
Bwana sawa, shukrani sana.
Asante.
Sawa sawa. Nje umekaribishwa na mambo, ukija hapo unapata kuna huduma za TWCC, taarifa za kibiashara, mafunzo kwa wajasiriamali, utetezi na ushawishi, kuunganisha wanawake na taasisi za fedha, kuwawezesha wanawake wajasiriamali kupata masoko ya uhakika, kujenga mtandao wa kibiashara. Mambo mengi. Kuna muundo wa uongozi. Uongozi wa TWCC unajumuisha wakurugenzi wa bodi iliyo na jumla ya wajumbe 9. Ukishaona taasisi ina bodi wajumbe kuanzia 5 kwenda mbele, ogopa sana. Hakuna ubabaishaji. Yaani safi kabisa. Bana TWCC sijawahi kuwashtukia. Namba zao isoko, okay, sawa sawa. Namba zao TWCC unawacheki kwa 0757 82 39 82. Lakini ipo mitandao yao ya kijamii na website yao vile vile www.twcc kijistari kile cha dash maana kiko chini tz.org. Lakini isoko vile vile wapo vile vile, si ndio? Hongereni sana. Huduma za mitandao, soko lipo kwenye mtandao hapa, simu tu ndio mambo yote. Search hapa, tafuta uweze kupata maujanja zaidi. Huo ni uchai wa TWCC. Nitaongea kule na watu wangu wa Weni, nitakuja huko kugonga vyombo, lakini tuongee kwanza hapa. Wateja nao wapo hapa. Mambo yenu, mko vizuri eh? Bi mkubwa, habari yako?
Salama, habari za kwako?
Salama. Miaka nenda rudi, uko safi fiti na kuona unafurahi. Nini siri ya mafanikio ni nini bi mkubwa kama kijana vile?
Ni kwa sababu ya mafuta ya kwangu ya Geoffrey.
Wacha wewe, TWCC mnatisha. Ndio mmefundisha watu hivi. Yaani hatari mzee, ni kwa sababu ya mafuta ya Nature Card Oil Geoffrey. Bi mkubwa unang'aa,
Nilang'aa kwa sababu ya haya mafuta, hayana chemical yoyote, natengeneza mwenyewe. Kwa hiyo nawakaribisha sana, na wewe pia utakuwa kama mimi kama ukitumia haya mafuta. Na miaka 61 lakini niko vizuri kwa sababu ndani kuna karafuu, na hii karafuu inasaidia kuua bakteria na kuifanya ngozi yako inakuwa mororo kila wakati. Kuzeeka utazeeka, lakini ngozi inakuwa fresh.
una glow.
Yes.
Wanasema ku glow. Ushasikia wadada glow glow, kumbe ni kung'aa kwa ngozi. Sasa kwa buku 5 tu unaibuka na hii kitu. Una glow, unapendeza, unakuwa vizuri kabisa. Kwa 5,000, kwa 8,000 unapata chuma hii hapa. Unaishi nayo miezi mingi tu kabisa. Si baridi, si ngozi kuharibika na mambo mengine. Wewe unapatikana Dar tu peke yake.
Mimi napatikana Dar, lakini mimi nina supply Mwanza, na supply Kigoma, na supply Musoma pamoja na Bukoba.
Namba zako unazikumbuka?
Nazikumbuka ndio.
Hebu zitaje.
0713 26 64 19.
Wakumbushe jina.
Na mimi ni Geoffrey Petroleum Gel.
Jina lako lile jingine lenyewe?
Jina langu jingine la mtaani naitwa Joyce Ones Monesi.
Joyce sasa ndo huyo hapo sasa. Sasa wewe jifanye Joyce rangi mbaya. Njoo upake mafuta hapo wake. Mambo shosi.
Karibu poa, karibu.
Watu wenye miwani na Amchani nywele, hiyo inaitwa nywele hazichani.
Kabisa kabisa, nywele bila maumivu, tunasuka bila kupata maumivu yoyote. Tuna products, tuna shampoo hii hapa ya sulfate free, haijaongezwa kemikali yoyote hatarishi. Tuna conditioner ambayo tunatumia kuchambua nywele. Kwa ukitoka kuosha nywele hauna haja ya kupata maumivu wakati wa kusuka. Tuna mafuta ya ubuyu kwa ajili ya kuzuia nywele kukatika.
Wewe una mambo yote mazuri kwa kifupi. Sasa naambiwa watu wenye miwani wana akili sana. Ni kweli?
Yeah, yes.
Wewe una akili?
You can see, yes.
Unaitwa nani wewe?
Abigaili, karibu sana.
Ndugu yangu, unakutana na mwanamke amesuka amenuna. Kulala ni ngumu, kuamka kichwa kinauma. Hapa nywele hazichani, unasuka bila maumivu na nini, unapendeza, mafuta haya ni. Unangoja nini? Unaenda saluni za vichochoroni nini? Una shida gani? Namba yako nini kwanza? Hebu taja namba waje kusuka.
Karibu. 0717 325 136. Tunapatikana Tabata, Segerea kwa Bibi, tunapatikana Oysterbay Free Market, tunapatikana Arusha A Mall, Dodoma, African Business Bay. Karibuni sana, hatuchani nywele, cautiously beautiful.
Nywele zilizotajwa hapa ni za kichwani. Wewe unachana wewe lakini si ndio? Lakini unapaka mafuta.
Yeah, mimi yeah.
Ndio mnasema nywele ni nywele, lakini wametofautisha jamani, ni kichwani eh?
Kama unavyoona hapa tuko na urembo wa asili kabisa. Tuna bidhaa za ngozi za asili, kwa maana ya kwamba una glow lakini hauchubuki. Sisi hatuchubui ngozi sisi.
Bwana kuglow ndo habari ya mjini.
Yes, kabisa. Na vile vile tuko na taulo za kike za kufua.
Na pads ndio hizi eh?
Yes, yes.
Hii unafua unakaa nayo siku ngapi? Kifua mara ngapi inaharibika?
Yani ukishatumia unaweza kukaa nayo kwa masaa 8 mpaka 10 kutegemeana na flow sasa ya mtu.
Yani nimefua siku ya kwanza, nikafua tena, baada ya siku ngapi itakuwa imeharibika?
Okay, ina mwaka mzima. Yes, na mtu akiwa mtunzaji mzuri anaweza akaendelea nayo mpaka mwaka wa pili.
Wewe huwa unatumia?
Mimi natumia, ni mtumiaji.
Kidogo niseme hebu tuone.
Hapana, natumia.
Sawa sawa, ndio hizi mmetengeneza me package humo.
Yeah, zinakaa tatu kwenye box kama hili. Tunauza pia kwa bei ya jumla kwa watu ambao wanaenda kutoa kama msaada kwa watu wenye mahitaji.
Mnatengeneza wenyewe nyinyi?
Yes.
Vitambaa mnapata wapi?
Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Yes.
Hongereni sana.
Asante, karibu sana.
Taja namba zako basi.
0764 51 45 52. Instagram tunapatikana kama @rinpad.
Wanangu, hizi namba zina kazi, ni za kazi. Ni za kazi wanangu. Sio namba yake, namba ofisi. Sasa jichanganye. Mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dickson.
Sasa mwanangu, wanawake kibao, hujishtukii?
Ah, hapana, yaani humu ni mixer. Sema isipokuwa banda linahusiana na wanawake, lakini vitu vilivyomo ndani vinahusu watu wote wale. Wanaume, wanawake, watoto, wote wanahusika.
Unaona dini na nini?
Mimi hapa nadili na mafuta, na scrub za kuogea, na sabuni kama unavyoziona, sabuni ya mchele, na sabuni ya kahawa, na vitu vingi sana, na sela.
Unatengeneza mwenyewe?
Hizi zinatengenezwa hapa hapa.
Tunu
Tunu, kuna shata. Haya ndo main, hizi ndo main products.
zina fresh ngozi nini manywele
Mwanangu, unaona kama hii? Hii tunauza 55,000 hiyo.
55.
Hii sasa ni shata. Hiyo wanaita more glow. Unataka ngozi yako ikae vizuri, iglow.
Hata wanaume pia.
Wanatumia.
Wanaume kuna kuglow.
Ah, lazima glow. Unaona?
Wanangu tumeelewana kuglow wanaume kweli.
Lazima. Ngozi yako inakuwa inateleza mwanangu. Ngozi yako inanenepa. Lona hiyo mwanangu.
Namba zenu wanangu.
Ah, namba ni ile ile mwanangu. Tunapatikana kwenye, tuna namba zetu tofauti tofauti.
Zitaje.
Tunapatikana kwenye 0715 65 1986.
Ukiwataka Instagram ni Rona Products. Yes.
Karibu sana.
Hongera sana mwanangu. Da Free Market. Da Free Market wanapatikana bidhaa. Sasa ile duka si la kishua nini? Mambo ya kishua hayo hapo. Unyama mwingi. Bana, hapa shughuli bado inaendelea hapa, wateja wanafanya mambo yao nini. Mambo. Unauza nini? Chai?
Tunauza chai, tunauza products zote za mlonge hapa, kuanzia chai, kuanzia mbegu, mafuta, unga na sabuni.
Mlonge unasaidia nini?
Mlonge ni lishe, tiba na kinga.
Magonjwa mbalimbali, wanaoumwa pressure, kisukari wanapona kabisa kutumia mlonge.
Kweli?
Kweli.
Mnapatikana wapi nyinyi siku nyingine?
Siku nyingine tunapatikana Upanga pale karibu na Scout.
Namba zenu?
Namba zetu ni 0621752674 ama 0760490761.
Ma Instagram manini wakisearch tu huko
Tupo Moringa.
Moringa. Hii ndio mpaka yule shosti kule.
Ndio.
Haya, pamoja sana. Hongera. Bi mkubwa, nimevamia hapa na tuko hapa tayari tunafanya mambo yetu. Nikasema nije hapa kwa bi mkubwa, mtaalamu wa bidhaa za kanga. Nimeona umeleta kofia nini ya kanga hapa. Oya, mambo haya hapa nini, mifuko manini na vipochi nini. Hivi kipochi shilingi ngapi?
5,000 tu.
Ah, 5,000. Sasa baby unamkosesha vipi hata hiki cha zawadi ndugu yangu, unashindwaje? Hongera sana.
Asante. Nia hasa ni kuhamasisha Watanzania wenzangu waweze kupenda vitu vya kwetu wenyewe. Kwa hiyo hapa ni products za kanga, kanga zetu za Tanzania zilizotengenezwa kwa pamba yetu wenyewe.
Siku nyingine unapatikana wapi?
Napatikana Samora, karibu na sanamu ya askari town Posta.
Town. Watoto 2000 wanavaa kanga?
Hawavai kanga wengi kwa kweli, na ndio sababu nataka kuhamasisha na wenyewe waanze kuvaa kanga.
Kwani kanga ina umuhimu gani bibi? Hebu twende hapo.
Kwanza, kanga ni vazi letu, kanga ni asili yetu na ni kitu cha fahari sana kwetu.
Na inalinda ndoa wanasema. Wanasema hivyo ukivaa kanga hivi, akivaa kanga na ikiwa imetota tota hivi, ama akitoka kuoga akifanya kama taulo.
Hiyo kwa kweli
Bi mkubwa, shukrani sana. Sasa mbona kanga zako hazina maneno? Na wakati tunataka tujue pale jirani chokochoko nini nini, hatuoni hayo maneno.
maneno yapo, lakini nachagua kama hii hapa.
Kama yapi yamesemaje? Haya yamesemaje?
Hii hapa inasema uchungu wa mwana au juae mzazi.
Ujuae mzazi. Namba zako za simu bi mkubwa taja.
Ni 0754 27 35 03.
Asante sana.
Brand name yetu ni Zoo Fashion.
Ah, Zufa.
Yes.
Bana,
Tunawakaribisha Watanzania waje washone mavazi mbalimbali ya kanga.
mavazi mbalimbali ya kanga, bidhaa nyinginezo, mabegi na nini. Ona Zoo Fashion wapo town pale karibu na askari yule aliyoshika bunduki. Yes, asante bi mkubwa. Sasa huku kuna muona hii watu wameingia humu, watoto nini, kuna vitu vyao ambavyo wanavipenda, vikofia nini, watu wanapiga business, wateja wenyewe wanafurahi, sio tu wale wanauza, lakini wateja wenyewe wanatabasamu. Mtoto hapo ametoka kule amechorochoro akiwa amenunuliwa kibanio ikapo cha nywele nini, umependeza sana. Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Ele.
Eh?
Ele.
Helen. Ah, my dad is dope. Her dad is dope. Hatari, nakubali. Ngoja niongee na nafanya biashara kidogo hapa. Hongereni jamani. Mambo.
Safi.
Wamenunua nini?
Wamenunua vibanio.
Vibanio. Wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza mno, wamependeza mno.
Na nyinyi ndio mnatengeneza?
Na sisi tunatengeneza wenyewe ndio.
Mnapatikana wapi siku nyingine?
Tunapatikana Bunju, Toangoma, Msasani na Kinondoni.
Wewe unajua namba zenu?
Namba zetu za simu nafahamu.
Tukumbushe.
0676 46 53 45.
Bana, Ja Rastafari. Mambo yao yapo humu ndani. Umeona watu wametulia, vitu vya asili vya nini nini. Na bi mkubwa mwenyewe kapendeza mzuri, sijui manini. Umeona mambo ya bichi. Sasa achana na kile kidude cha Brazil cha kawaida kawaida. Unyama ule pale wauzi ule. Vile vitopu vile vimeandikwa Brazil. Sasa kuna wauzi hapo. Bana kuna hii ni suruali ile.
Na hii hapa ni kwa binti labda amevaa gauni, kwa hiki anarudishia kwa juu yani.
Akitupia kwa juu. Yaani kama anajikataa hivi.
Cha kupendeshea.
Ah, nakubali. Oya, shosti. Ah, kumbe mdoli. Mdoli. Umeona huyo mdoli? Msimama wewe. Umenuna.
Anaitwa Mwamba huyu.
Mwamba. Mwamba. Haya bwana Mwamba. Nakubali, mvalishe kiatu. Okay. Twenzetu hapa sasa kuna bidhaa pale ni za kanga, lakini hawa ni vitenge. Batiki. Batiki zinatoa bidhaa zao, mabegi, lakini nguo, mashati, magauni. Wakali hawa wapo Mwanza, wapo wa mikoa yote nchini. Tukumbushe tu kwa sababu wewe tunakujua na hongera kwa kazi kubwa.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Jenny Ndeto au Jesano Fashion, kampuni yangu ndio inaitwa hivyo. Mimi ni mtaalamu wa batiki, ninatengeneza batiki, lakini pia ninashona magauni kama unavyoona. Tuna magauni mazuri, tuna batiki nzuri, tuna shati za kiume, tuna nguo aina mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu waliopo maeneo ya Sabasaba waje katika banda letu hili la TWCC, watatukuta sisi Jesano Fashion kutoka Mwanza, tuko mahali hapa.
Namba zenu.
Namba zetu za simu ni 0755 713 263. Instagram pia napatikana kwa jina la Ndeto Jenny na Facebook Jenny Ndeto. Karibuni sana.
Jenny Ndeto, bwana bosi wa TWCC, kuna mwaka nakumbuka alininunulia batiki fulani. Nikawa natinga mwanangu ofisini, watu wanalishangaa, wanaliona, oe, papa kutoka wapi ama mwambo kutoka Nigeria? Ni hapa hapa. Hongera. Hapa ni mabegi hapa. Mambo?
Poa.
Umekuja kununua?
Yeah.
Utanunua ama unaulizia?
Nanunua TBC eh?
Kweli? Umependa?
Sana.
Kweli? Sawa. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Wateja ni wengi?
Wateja ni wengi sana na hapa tumevunja bei by the way.
Kama hiki shilingi ngapi?
10,000 tu. Boss kalewa hiyo inaitwa.
10,000.
Boss kalewa.
Bwana.
Yes.
Hata kamera wangu inakukumbusha hii kitu ndio kuchukulia bwanangu. Wewe una uwezo wa kumnunulia mtoto gari bwanangu. Hivi vitu mtoto yani achomoki. Nakwambia. Kwa hiyo safi kabisa, hata ukivifua nini haviharibiki.
Kabisa kabisa haiharibiki. Kinachotakiwa wakati wa kufua usifue na brush gumu. Unaifua na kitambaa kilaini, unaiweka kwenye sabuni, unaifua na brush laini, inarudi kuwa mpya kabisa.
Namba zako.
0764 15 67 73. Tunapatikana Tegeta Wazo.
Unyama ni mwingi.
Jumla na rejareja.
Sasa hapa wamevunja bei 10,000. Sasa kwa mfano nakupa mchongo, wewe unataka kufanya biashara hizi mambo. Wewe unafikiri bei ya rejareja atakuzia shilingi ngapi? Ni zaidi ya chini hapo. Alafu utapeleka mikoani ukaenda kuuza hata shilingi 20,000 ama 25. Mtu achomoki, kitu ni ya asili. Unashangaa nini? Unalia hamna kazi. Ah, habari.
Nzuri, habari yako?
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mambo ya batiki yanaendelea.
Mambo ya batiki yanaendelea, karibuni sana. Tunauza batiki zetu, batiki nzuri kabisa. Unaweza kushona shati, kushona, kumnunulia mama dera, kaenda kushona, tunakudesignia. Batiki ni nzuri kabisa. Tunapatikana Dodoma, Chamwino Ikulu. Karibuni sana. Namba zetu 0719736850.
Naitwaje nyinyi?
Tunaitwa The Winners Group.
Wewe umetaja Chamwino Ikulu, Ikulu pale pale au maeneo yale?
Tupo Chamwino. Pale pale maeneo yale.
Jamani. Na wewe unatokea wapi bibi mkubwa? Ukumbushe.
Mimi naitwa Tabitha African Culture. Mimi napatikana hapa Dar es Salaam na dili na vitu kama hivi culture, lakini culture yangu nimeigawasha katika aina mbili. Upande culture za kawaida za mapambo, lakini pia nina madini kama haya. Madini haya ambayo yanasaidia katika miili yetu, yanatupa afya katika miili yetu. Ni mapambo lakini na afya katika
Nimeona hiki ulichokivaa kile ndio kinatengeneza damu, sijui nini nini, mfumo wa damu.
Yes, yeah, circulation of blood, yeah.
Bali. Taja namba yako, kumbushe namba.
0714317068, Tabitha African Culture.
Yule bibi yuko wapi?
Yule yuko.
Yuko mbele. Okay, sawa sawa. Maana nakumbuka hapa bibi mmoja hivi ana vikopokopo vyake fulani hivi vya homu nini kuweka kwenye meza nini, mambo mazuri kabisa. Shosti, wewe ni pamoja ama uko tofauti?
Ni pamoja.
Pamoja wote. Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Okay, na brand ndio hiyo hiyo.
Ya na brand ndio hii. Pia nahusika na biashara hii hapa kama unavyoiona. Tunauza kacha, viatu, mikoba kama hivyo tunauza, kuna batiki hapa tuna, yani kama unavyoona hivi.
Oh, unatoka Mtwara ni?
Ah, mimi natoka hapa Pada.
Nimeona umepiga konde boy. Nakubali. Bibi mkubwa. Nimekufuata bibi mkubwa, samahani nikusimamishe tuongee. Nikawa nasema bibi yuko wapi? Kumbe bibi amewekwa kwenye banda jingine. Yes, kile kikopo cha sukari cha nini kipo?
Kimechukuliwa bwana, vimeisha, umechelewa.
Sasa vimeisha. Kwa hiyo kesho nini vitakuwa?
Vitakuwepo kesho.
Yes. Kwa hiyo mpaka Sabasaba hiyo watu wakija wanaendelea kuvipata. Bei ni ile 20,000.
Sawa kabisa, bei ile ile.
Sawa. Na wewe ukitoka hapo unapatikana Makumbusho.
Makumbusho basi stendi, mkabala na basi stendi.
Unakumbuka namba yako?
Namba yangu 0673 055 654.
Makumbusho watu watengeneza bidhaa gani nyingine ukiacha mbali vile vikopo vya sukari vya nini?
Bidhaa batiki, shanga, magauni haya yote ya kila aina ya batiki ya ile nashona mwenyewe kama hivi kofia.
Lakini bila shaka umetoa ajira. Ah, Ay, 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 mkubwa amewaka, unyamwezi ni mwingi. Ni mkubwa ni Yanga.
Mimi sio Yanga ila tu nimeshona kwa wapenzi.
Bila shaka vijana umewafundisha lakini eh?
Nawafundisha.
Sawa sawa. Hongera sana mimi mkubwa.
Amina, asante.
Mungu azidi kukutunza na afya iwe nzuri zaidi.
Amina, amina, asante sana.
Sasa jamani, biashara inalipa. Na mimi pia nimefurahi. Ndio, bado tunaendelea hapa na watu wa TWCC, lakini hapa unaona wengine wanaendelea kuongea na wateja na ndicho ambacho kinafanyika hapa. Kabla hujanunua unapewa elimu na unajulishwa kwa ujumla kabisa. Lakini kuna mmoja anahesabia fedha. Nimeona fedha, njoo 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 tuzungumze. Umepata shilingi ngapi leo? Shilingi ngapi umepiga? Ni nyingi.
Kwa sasa nyingi sana, ila namshukuru Mungu Leo ni
Lakini ni nyingi. Leo ni nyingi. Sasa unipe hata mwekundu mmoja. Tuishi wote maokoto.
pata.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Shalom Francis.
Unafanya nini wewe?
Mi nafanya culture.
Kacha.
Tunatengeneza pochi.
Ndio mpo wote hapa?
Pochi, tupo wote.
Okay. Safi sana. Brand name yenu nini?
My Kiv Couture. My Kiv Couture.
My Kiv Couture.
My Kiv Couture. Safi. Wewe unaitwa nani?
Evelyn.
Namba zenu?
Sorry?
Namba zenu?
Namba zetu sisi ni 0719545527. Pia unaweza ukatupata on Instagram, tunaenda by mykiv_couture, Facebook, Instagram, Twitter, kila mahali tupo.
Na mpo Bongo tu hapa ama hata sehemu nyingine nini?
Well, tuko Tanzania ila tunatoka hata nje ya nchi, tuna passport.
Oya. Watu wana passport. Mna passport.
Tunaenda popote kazi.
Unyama ni mwingi. Na huyu pia ni pamoja na nyinyi?
Huyu ni mwingine.
Ah.
Huyu ni ambao watakuwa interest watakuja.
Tusikilize unachoongea.
Asante.
Ah, maliza, nimesikia, asante. Muuliza nini bwana?
Abe?
Ulikuwa umeuliza nini?
Mimi nilikuwa nauliza mafunzo kwa sababu mimi ni coordinator, kuna wanawake na wasimamia.
Wewe pia ni mwanachama TWCC?
Kwa hapana.
Ah, lakini unasimamia wengine.
Nawasimamia wengine. Pia nilikuwa nauliza wanawake wengine wameweza kupata access ya kuja Sabasaba, pia process zikoje na mimi kundi langu mwakani liweze kushiriki.
How are you?
Hi, I'm fine.
Nakubali. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Queen Ngasa.
Mkufunzi amekuja hapa.
Okay.
Amekuuliza nini?
Alikuwa anatuuliza kuhusu our products, anahitaji darasa. Yes, so nikawa namwelewesha kuhusu darasa letu.
Sawa sawa. Wewe una deal na nini?
Mimi nipo huku, but I do this. Okay. Mimi niko ni representative wa Shamvi Contour. Tuna design nguo za wanawake. Cotton. Nguo zote hizi tume design from Shamvi Contour.
Bei sio kubwa sana.
Bei kawaida
Kama shilingi ngapi hivi?
halisi ya Mtanzania jamani.
500 ama?
Ah, we uwezi unapata cotton wapi 100% kwa shilingi 500?
Kwa hiyo kama shilingi ngapi ngapi?
It depends, kama hii ni 59,000 ambayo ni cotton pure, na ukivaa na kwa sure humkuti mtu kavaa nguo kama hii, utamkuta kama ametoka kwetu. Yeah.
Mnapatikana wapi?
Tunapatikana Masaki opposite na IST, shule ya IST.
Ile International School of Tanganyika.
Yes, International School kwenye jengo la R Square pale.
Namba zenu?
Namba zetu ni 07, sorry, 0746 775555.
Wewe unaitwa nani?
Queen Ngasa.
Queen Ngasa.
Yeah.
Unyama ni mwingi Queen Ngasa. Ah, hatari hapa. Nakubali. Mambo? Uko vizuri?
Mambo WCC.
Salama, unaitwa nani bi mkubwa? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juliana Luciani Monjare.
Unatoka Manyara, umeleta bidhaa gani?
Nimetoka Manyara. Nimeleta kazi za mikono.
Sawa.
Tunafanya kazi za mikono, dustbin, bakuli, tray na table match.
Bana, hii dustbin eh?
Ndio.
Hebu nionyeshe vizuri. Unyama ni mwingi. Dustbin. Hii hapa. Ah! Shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
10,000 tu.
Ndio.
Ah, hii kabla Sabasaba ijaisha nitakuja kuchukua mimi.
Hii hapa ni tray.
Tray
Ndio. Shilingi 6,000.
6,000.
Hii hapa ni table match. Shilingi 2,000. Huu hapa ni ufagio wa asili wa kina.
Kwani uchafu ule upo?
Upo ndio.
Shilingi ngapi ufagio?
Shilingi 1,000.
1,000.
Ndio.
Sawa, hii nitakuja kuchukua mimi.
Karibuni Manyara sana. Tunawakaribisha Tunafanya kazi za mikono na pia sisi ni wakulima, japokuwa ni wajasiriamali.
Sawa. Ngoja kwanza nilipia kabisa, nitakuja kuchukua siku nyingine. Hii hapa 10,000.
Asante.
Utaniwekea hii.
Asante.
Utanikumbuka.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
So nikija uanze kuniambia oh nini nini nini. Nyie nyote mpo pamoja. Sawa, shukrani. Hao uko tofauti. Wewe umetoka Arusha, wewe unauza nini?
Mimi nauza
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Namba zenu ni nini?
Namba zetu 0 0683 41 60 98.
Sawa. Ehe, kutoka Arusha. Unaitwa nani bi mkubwa?
mambo yako huku huku huku. Upo kaka? Business yangu ndio hii hapa kama unavyoniona hapa. Ninatokea Kuimboi Women Group Arusha.
Wewe unaitwa Mel Gabriel.
Ndio.
Safi.
Upo kaka?
Unatengeneza na nini?
Mimi ninatengeneza kifaa kutoka kitenge kuja kitu kama hichi. Umekiona eh? Hiki hapa ni kama hichi, unakitengenezea hichi, unakiwekea hiki, ninatoa kibanio hapa, ninatoa kina dada zake, ninavyo vitu kama hivi kama unavyoona hivi. Yaani hiki ni kitenge baba. Ninazo apron, nina viepulio hapa kwa ajili ya ovena, kwa ajili ya gesi. Baba, hii inaitwa bakobako kwa ajili ya maokoto. Upo?
Kwanza mimi nimependa hii hapa, kama nikipika ukitoa ugali hii sufuria ya moto unatoa unavaa.
Hii ni kwa ajili ya ovena. Nakiuza shilingi 5,000. Baba, mimi ni mjasiriamali. Ndio.
Utakuja kuokota baadhi ya vitu hapa.
Karibu sana baba.
Sawa, bi mkubwa huyu namba zake ni 0756 85 21 76.
Ndio.
KG 76.
Ndio. 76.
Yes, asante.
Asante.
Mambo, asante. Sawa sawa. Mambo yako huko nimekubali. Udambu udambu nini nini. Bi mkubwa, habari yako?
Salama.
Unaitwa nini?
Naitwa Foibe James.
Haya, una nini hapa?
Hapa nina tunda la kweme na mbegu zake, pia nina ngwara ambazo ndo zinaitwa fiwi, pia na mahindi lishe hapa, na ngwara na kweme, na kweme za kusaga na kweme ambazo za kutafuna.
Hili tunda gani unaita?
Na hizo kweme
Sasa hii faida yake nini?
faida yake kwanza kabisa lina wanga. Pia ukiotesha shambani ni zuri, linarutubisha udongo. Pia mashudu yake tunatengeneza chakula cha ng'ombe. Pia tunatumia kwa biashara. Ndio.
Safi. Namba zako ni namba gani?
Namba zangu ni 0765 47 11 51.
Kweme. Sasa hii nayo inasaidia nini kweme?
Kweme inasaidia kurutubisha mwili, pia inajenga mwili.
Wewe unatumia?
Natumia ndio.
Wewe unatoka mkoa gani?
Natoa mkoa wa Arusha.
Bana, TWCC wameleta watu kutoka Arusha na mikoa mingineyo kuja Dar es Salaam kwa Sabasaba, na wanaenda sehemu nyingine nyingi tu, hata Nane Nane na maonesho mengine makubwa. Sasa wewe kaa biashara yako unazubazubaa, ujiungi TWCC ya kukute huko ndo utajua mwenyewe. Watu wamependeza na t-shirt za TWCC.
Kabisa. Kwa majina naitwa Telesia Moshi, natokea Kilimanjaro Moshi, kwenye kikundi cha Mkunde Group kutoka wilaya ya Rombo.
Na bidhaa gani?
Sisi tumekuja bidhaa za usindikaji. Kwanza tuna bidhaa ya unga wa mbegu ya parachichi. Hii bidhaa ni ile mbegu ya ndani tumeikausha kwa ajili ya matumizi. Matumizi yao unaweza ukatumia kwenye maji ya moto, unachemsha maji, unakoroga, unakunywa, au kwenye chai yako ya rangi, maziwa freshi au supu. Pia ina faida nyingi unapotumia hii mbegu. Hii mbegu kwanza inarekebisha mfumo mzima wa damu. Pili, inapunguza uzito uliokuwepo kwenye mwili wako kutokana na kimo chako. Tatu, inarekebisha mfumo wa damu, pia inapunguza uzito. Kwa baba wazee wanajiwekea kinga kwenye tezi dume wanapotumia unga huu.
Ni shilingi 12,000.
Inauzwa shilingi 12,000 na hapo ndogo shilingi 6,000.
Na ipo ya 6,000 vile vile.
Pia namba zangu 067 0657 50 73 22.
Zako. Asante bi mkubwa, Mungu akubariki. Haya, hapa unaitwa nani hivi? Au kitu kimoja?
Tupo kitu kimoja.
Mpo kitu kimoja? Au sauti ndio utaki kuongea kwa sababu ya sauti? Kidogo hata kidogo tu.
Naitwa Donata Cyprian Makata, natokea Rombo, Kilimanjaro.
Unauza nini?
Mimi hapa nashughulika na unga wa kitarasa.
Kirarasa.
Kitarasa. Ndizi ya kitarasa ina faida nyingi. Ndizi hii Ina faida kwa mfano watu wenye tatizo la sukari, inashughulika na kurutubisha kongosho. Kongosho linalofeli. Kwa hiyo inafanya kongosho linaamka na kuweza kuchuja sukari yake vizuri.
Namba zako?
0719 80 20 52.
Sasa ukizunguka humu ndani unaweza ukapata dawa ya kifua. Nakwambia wapo wataalamu. Sawa. Bana, hapa watu wako busy hapa. Jeravi Foods Products na ndizi ndizi nini na mambo mengineyo. Safi kabisa. Hao ni wataalamu wa maziwa hao. Balima Milk, maziwa mgando na maziwa mengineyo. Bwana, hata tubonge kidogo. Tubonge angalau, wewe si uko busy? Njoo bana tubonge, mwakilishe. Mwakilishi hapo. Bosi. Kidogo mwambie baadaye kidogo. Ah, bosi. Umepoa, umepoa bosi, umepoa. Niaje?
Safi.
Unauza nini?
Nauza maziwa mtindi, kuna yogurt plain, kuna vanilla na strawberry. Tuna samli pia.
Na mnatoa elimu.
Tunatoa elimu pia.
Maziwa na nini? Namba zenu?
Namba zetu unazipata, kuna business card hapa.
Business card inasema namba ni nini? Ni 0786021243 au 0752 58 11 10. Mnatoka Morogoro nyinyi?
Ndiyo, tunatoka Morogoro.
Tunawakumbuka, mnatishi. Nini? Mahindi eh?
Hayo ni mahindi lishe. Hayo mahindi bwana ni mahindi ambayo tangia yamepandwa ukuaji wake mpaka yanakuwa ni mahindi ambayo yako vizuri kwa pro vitamin A.
Hiyo inatoa ugali ama ni uji?
Hapo unatoa ugali, unatoa uji.
Kwa hiyo inakuwa unyama.
Yaani inakuwa ni unyama. Hapa tunao mfuko wa kilo 2 na tunao mfuko wa kilo 1.
Sasa mshazoea zile ungalishe sijui nini ni uji.
Size zote.
Wanangu, kitu cha ugali lishe. Piga dongo moja matata, unakuwa umepata virutubisho kibao, si ndio?
Bao ya tunajiita Afco Investment.
Mnajitaje? Namba zenu, taja namba mwanangu.
Namba zetu ni 0755 691 390 na pia unaweza ukatupata kwa 0768 014 768.
Mko wapi nyinyi?
Tupo Dar es Salaam, tupo Mbagala, Kokoto tunapatikana.
Nakubali balia. Mmesikia vidonda vya tumbo, maumivu makali ya jumla na mengineyo. Mchawi ni huyo hapo. Ukipiga hii, hamna kidonda cha tumbo, hamna maumivu, hamna nini. Inaitwaje?
Unga wa mbegu ya parachichi.
Bana, parachichi ndio imekuja na uchawi huo.
Ndiyo.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Precious Petro Nyalus kutoka Iringa Mufindi.
Product yenu inaitwaje?
Precious Processing Supply.
Namba zenu
0756489004.
unatia kwenye chai
Chai, uji, supu, maziwa, juisi, maji ya moto.
kijiko kimoja.
Kijiko cha chai asubuhi na jioni.
Namba zenu?
0756489004. Lakini tuna mafuta ya kula, tuna makademia, tuna asali ya nyuki wadogo, tuna asali ya nyuki wakubwa.
Akademia ndo manini yale kwenye harusi yale?
Makademia karangamiti.
Ah, kuna yale madude kwenye harusi sielewagi yale. Ah, kumbe ni karanga miti. Unyama nakubali. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sauda Mninga.
Sauda.
Ndio.
Sauda?
Sauda Muninga.
Bidhaa zako nini?
Bidhaa zangu ni asali ya nyuki wadogo na asali ya nyuki wakubwa.
Sawa sawa. Shilingi ngapi?
Tuna asali ya nyuki wadogo package ya gramu 250 ni shilingi 10,000. Pia tuna gramu 500 shilingi 15,000, tuna gramu 900 shilingi 30,000, tuna lita 1 50,000 na tuna lita 5 250,000.
Hivi asali pia ni tiba wanasema.
Ni tiba zaidi, lakini yenye tiba zaidi ni asali ya nyuki wadogo.
Ile ngwadu ngwadu.
Yeah, ile yenye uchachu.
Chachu. Mnapatikana wapi?
Tunapatikana Dodoma.
Mnajitaje Nasa?
Tunaitwa NASA Bee Honey.
Nasa Bihani. Ila mnatuma mikoa.
Yaani tuna supply mikoa yote Tanzania. Dar es Salaam tuna masoko kila mahali, supermarket, maduka makubwa makubwa, na kwa mtu mmoja mmoja pia tunampelekea mpaka alipo.
Taja namba zako.
0718 37 27 06.
Sauda nakubali. Unyama ni mwingi. Safi. Eh bana, wale wataalamu wa macho vile vile hapa wanaendelea kutoa huduma kama kawaida. Ukija kama uoni bidhaa una tatizo la macho. Sasa kama una tatizo la macho, Unakuja hapa wanakutibu jamaa fresh kabisa. Mambo vipi?
Safi mkuu, kwema?
Habari ya siku.
Salama kabisa.
Watu ambao hawaoni bidhaa wana tatizo ya macho, si ndio?
Kwa kweli wao utakuwa matatizo mkuu. Karibu sana, karibu ndani.
Asante sana. Sawa, safi sana.
Karibu sana.
Eh bwana, hawa jamaa si wapo pale pale Kawe Optical Center, jengo la Kenneth pale. Sawa sawa. Nenda pale upate huduma ya macho. Wana huduma nzuri sana hawa jamaa. Umeona watu ni wengi hapo, lakini wana miwani vile vile, wanafanya uchunguzi kwa hatua za kwanza na matibabu mengineyo. Reception nzuri kabisa, customer care kizazi. Hapa ni unyama mwingi kabisa. Sio tu bidhaa, unatibiwa pia ukiingia kwenye libanda la TWCC. Nenda kwa ibanda mengine huko upate huduma moja. Shauri yako utajua mwenyewe. Bado tunaendelea na wanachama na wafanya biashara wa TWCC. Yes, hapa napo wanaendelea na mambo yao, wako vizuri kabisa. Mambo vipi?
Nashukuru.
Uko vizuri?
Ya, niko vizuri eh.
Biashara yako ni nini?
Be?
Biashara yako ni nini?
Ni shanga hizi, shanga, mikoba na urembo wa kina mama, kuna hivi ya mkononi, kuna hizi table mats hizi kwa ajili ya kuwekea juisi au champagne.
Wewe unatengeneza mwenyewe?
Ya, vyote natengeneza mwenyewe.
I say
Biashara ndo kama hivyo hapo hivyo.
martial arts people with the disability group, watu wenye mahitaji maalum. Yaani haukuchoka la nini, pamoja upo kwenye kitu ukasema uje Sabasaba?
Pana, kwangu ninaamini kwa ulemavu si kuto kujiweza, bali tunaweza. Sio kama tukiwezesha, bali tunaweza.
Bali mnaweza.
Tunaweza, yes.
Say, nyie group lenu iko wapi? Maskani yenu.
Maskani yako Gongo la Mboto. Gongo la Mboto maeneo ya Moshi Bar.
Kwa hiyo wengi mpo wa namna hiyo wenye ulemavu pale nini?
Tuko wengi sana.
Na mambo yanaenda.
Ya, tuliokuja huku ni wachache ili kuwakilisha kikundi. Ya, eh.
TWCC inawasaidia.
Be?
TWCC.
Ya, yenyewe ndio waliotusaidia mpaka sisi kuweza kufika hapa ni hapa Sabasaba.
Mungu awabariki sana.
Aise, asanteni sana. Mungu na nyie pia aweze azidi kuwabariki na awazidishie zaidi pale ambapo mmetoa, paongezeke zaidi.
Emtaja namba yenu.
0718 37 56 65 6 and 5.
Bwana, bahati nzuri nimemwona bosi wa TWCC hapa, mkurugenzi. Nimezunguka mwaka huu nimeona tofauti wa aina hii. Mmeamua kuwagusa pia watu wenye mahitaji maalum. Nini ambacho kimewagusa na nyinyi mkasema hapana, hawa tuwavute nao tuwawezeshe?
Asante. Kwanza kabisa mwaka huu tumekuja tofauti kwa kweli kama ambavyo umezungumza, kwa sababu unafahamu tumekuwa tukiwezesha wanawake hapa nchini kwa miaka 19. Mwakani 2025 TWCC itasherehekea miaka 20 ya kuanzishwa kwake tangu mwaka 2025. Lakini pia tumegundua kwamba tumekuwa tukijikita zaidi kwa wanawake bila kuweka nguvu za ziada kwa makundi mawili ambayo ni vijana na watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu mwanamke yeyote ambaye anafanya biashara wameajiriwa ana wategemezi wengi, sio tu watoto. Watoto vijana ambao wana ajira ni wamama, walemavu ambao hawana kipato chochote pia wanamtegemea mama. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuanze kufanya kazi kwa karibu sana na kundi hili. Na kikubwa ambacho tunaangalia katika watu wenye mahitaji maalum, tuna program mbalimbali ambazo tumezianza sasa hivi. Nia yetu ni kuwajengea uwezo wa kuwe na technical skills, utaalamu wa kuzalisha product, lakini pia tutawaelimisha namna ya kuzibrandi vizuri, zipendeze, ziweze kuvutia na kushindana sokoni. Lakini nia yetu ni kwamba waweze kujiajiri na wakuze kipato. Lakini huko tunakoenda tunatamani tuwe na expo ya kwao peke yao. Kwa hiyo tutakuwa tunaandaa maonesho maalum kwa ajili yao, na kila Mtanzania tutamhamasisha aje kununua kwao, na watakuwa wamewasaidia kukuza kipato chao, lakini pia kuwasaidia kujenga pia familia zao. Tunajua wenzetu pia kwa hali walionayo kumuvu sehemu moja kwenda nyingine ni ngumu. Kwa mfano wajasiriamali wa kawaida wanawake wanaweza kwenda mali kusafiri nje ya nchi, wanaweza kwenda maonesho yote, iwe ni Uganda, Kenya, wanaweza kuja hapa Sabasaba hata mara mbili kwa siku, mara tatu. Lakini hawa hawezi kuja na kurudi, lakini wanaweza kwenda mikoa yote kushiriki matukio mbalimbali, lakini kwa sababu wao kwa namna ambavyo wapo hawawezi kumove sana, kwa hiyo kukimbizana sio hivyo. Kwa hiyo tuna programu ambazo zinalenga, tunawekeza sana kwao kwa sasa hivi, kama ambavyo tumeamua kuanzisha pia idara maalum ya vijana, na kama umeona kwenye banda letu tuna vijana ambao tunawajengea uwezo, tunawapa vitendea kazi moja kwa moja, na kundi hili pia tumeliangalia, na ndio sababu Unaona hapa katika maonesho haya tumewawezesha pia watu wenye mahitaji maalum kuweza kushiriki maonesho ya Sabasaba. Nia yetu na wao wajitangaze, wauze vitu vyao, wapate wateja endelevu, lakini pia wakuze vipato vyao. Na nafikiri unaona ambavyo wanatabasamu, na tunayo mengi ambayo tunafikiria juu yao sana. Asante sana.
Hongereni sana. Huyo ni Boss Mwajuma huyo, mkurugenzi wa TWCC akizungumza mipango yao. Nimependa hiyo ya kuandaa expo ya peke yao watu wenye mahitaji maalum. Pata picha itakuwaje hapo, nakutana watu namna hii, wala kuonyesha bidhaa zao kwa tabasamu kubwa na kutoa tumaini kwa wale ambao wamekata tamaa. Hongereni sana TWCC. Haya, wewe unasema bado una kitu tena?
Achilia mbali kwa si unaona hapo ameandikwa martial art. Ina maana licha ya kwamba tunatengeneza bidhaa kazi za mikono, lakini pia tunajihusisha na masuala ya sanaa. Tunashughulika pia na masuala ya muziki. Tunatunga mashairi na kuimba mashairi na pia tunarekodi muziki pia.
Oh, unaweza kutoa mashairi hapo?
Yes.
Oh, hebu tupe mashairi. Burudani, kazi na dawa.
Aha.
Twende kazi.
Aise, asante Mama Samia, yone nakuja. Katua ndoo kichwani, ndoa zimeimarika, wamerudishwa shuleni wale walioanguka. Katua ndoo kichwani, ndoa zimeimarika. Hongera Mama Samia na kazi iendelee.
Hiyo inaitwa Hongera Mama Samia. Tutazungumza tena siku nyingine. Ametua ndoo kichwani, ndoa zimeimarika. Maana ndoa zilikuwa ni shida. Mama anachomoka asubuhi asubuhi, mzee anasikia baridi, anachomoka kufuata maji nini, alafu mzee anaona nini, anachepuka. Ugomvi, ndoa inakufa. Wale waguka shule wamerudi tena. Nyinyi ni wakali. Nakubali.
Rekodi mimi
Wewe hutaki kurekodiwa, sawa. Tunashukuru sana. Haya, sema tuchangie, tutachangia baadaye. Nashukuru sana. Hapa tena mambo uko vizuri?
Safi, mambo. Niko vizuri sana.
Umefurahi? Sabasaba imekunufaisha vipi?
Sabasaba imenitufaisha kama hivi niko hapa leo, niko na bidhaa zangu hapa. Kwa hiyo imenufaisha kwa kiasi fulani, hata kama mauzo yako vizuri, lakini pia nimeweka rekodi ya kwamba nimejifunza kwa wenzangu kwamba wanafanyaje hivyo
Mwakani ufanye vizuri zaidi.
kabisa.
Na nyinyi mmetoka kwenye grupu hii ambao ni tofauti. Lenu ni J Muyaswa Products. Okay, safi sana. Hongereni sana.
Asante.
Namba sasa, namba zenu ni 0714 711 015. Mpo sehemu gani?
Mimi niko Chanika.
Na mnatengeneza nini, chai nini?
Ni chai masala, pilau masala, mchuzi masala na vikoi.
Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Burudani. Na wewe unatengeneza nini bibi mkubwa?
Mimi hivi vikapu kwa nashona kwa mikono hivi, naagizia kitu kijijini kuja na kijijini kuja nanua nachana nasuka afu then nashona.
Vikapu. Unaagizia Ukindu. Wewe unatoka Tanga?
Niko hapa Dar es Salaam.
Okay. Safi sana. Namba zako kama ndo?
Hizo hapo hizo.
Yes. Wewe ni City. Wewe ndo City. Safi kabisa. 0682 067 531. Vikapu. Safi kabisa. Achana na mambo ya maplastiki manini nini. Ishi humu. Ishi humu upate mambo mazuri kabisa. Mambo.
Poa.
Anamuita shoga, shoga anaogopa shosti. Makubwa mambo.
Poa.
Unaitwa nani shosti?
Madeline.
Madeline, unauza nini?
Mi nauza sabuni za usafi za majumbani, maofisini.
Na ofisi, nyumba inakuwa safi kweli.
Safi kabisa na inanukia.
Unatengeneza mwenyewe? Umepata wapi ujuzi?
Nimesomea SIDO.
Safi sana. Na ukajiongeza mambo yameenda.
Yanaenda kabisa.
Biashara inaendaje?
Inaenda vizuri. Watu wanakuja, wanaulizia, wanachukua namba, wananunua.
Namba zako ni zipi?
0656 65 21 48.
Uko wapi kampuni yako?
Napatikana Sinza Lego.
Unyama. Nyie mnaitafsiri vipi Sinza nyinyi? Tafsiri yenu ya Sinza na Tabata ni tafsiri gani? Ametoa tafsiri tofauti. Safi, biashara inaendelea. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu.
Alhamdulillah, unaitwa nani?
Naitwa Latifa, anatokea hapa hapa Dar es Salaam, Magomeni Mwembe Chai.
Latifa kutoka wapi? Mashallah, unauza nini?
Sisi tuna deal na bidhaa za mwani, tunauza mwani yenyewe kama unavyoona hiyo hapo, lakini pia tunauza bidhaa zake za ngozi. Ni nzuri kwa ajili ya kumoisturize ngozi, kulinda ngozi. Tuko na sabuni, lotions, shower gel pamoja na mafuta.
Ndio maana ngozi yako nzuri.
Yeah.
Namba zenu?
Namba zetu ni 0657 20 30 82. Tunapatikana Instagram Simos_9tz.
Okay, kwa hiyo mnajitaje?
Tunajiita Lavi Simos Product.
Safi, hongereni sana. Mungu awabariki. Njoo tengeneze ngozi hapa nini, mafuta safi kabisa, bidhaa ya mwani hii unajua ina faida nyingi kabisa, mfumo wa tumbo na mengineo, na afya vile vile, mambo mezuri kabisa, na hata kinga mwili inakuwa safi kabisa. Hawa wana bidhaa gani hawa? Magoda Bamboo. Tuzungumze hapa kidogo. Mambo vipi bwana?
Mambo safi kiongozi, habari ya wewe?
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Bwana, hiki nilichokalia mmetengeneza nyinyi?
Yeah, tumetengeneza wenyewe. Made in Tanzania.
Okay.
Yes.
Safi kabisa. Ni nini na nini mnatengeneza ukiacha mbali kikiti hapa?
Yeah, tunatengeneza deco baadhi ya vitu kama vile unaweza kuona taa tumetengeneza, hicho kidogo cha kuwekea matunda cha mezani, chote tunatengeneza na vyote vinatengenezwa kwa kutumia mianzi. Sisi ni wadau wa mazingira. Kwa hiyo tunapanda, tuna mashamba ya kupanda mianzi na tumepanda kwa ajili ya kutunza mazingira. Lengo kubwa ni kutunza mazingira. Kwa hiyo tumeamua kuanza kuipa thamani sasa mianzi ambayo tumepanda kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya
Kama homu uko bustani nini umeweka,
si nje kwa bustani, lakini hiyo ni nani, ni meza kwa ajili ya dining table. Unaweza kuweka ndani.
inakaa muda gani kuharibika?
Inakaa muda mrefu sana, iko treated na iko kwenye hali nzuri sana. Ni watu wengi hawafahamu ubora na imara wa mianzi. Kwa hiyo ndio tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni imara, inaweza kukaa muda mrefu.
Hata sehemu za starehe, baa nini,
Yes, hata baa tumeshaanza kwenye mahoteli kibao tumeshaanza kuwapa service na wamepokea na wameikubali, wameielewa.
na bei ni ya kizazi fresh.
Yes, bei inaendana na hali yetu na matengenezo na jinsi mambo yana.
Namba zenu wanao.
Namba zetu ni 0713 0761 77. Ukipiga unatupata, lakini pia tunapatikana kwa website, Instagram kwa jina la Magoda Bamboo Company Limited.
Nyie mnadili na mazingira. Una business card hapa?
Yes.
Nipe business card hapa, nitakutafuta.
Okay.
Maana mimi mwenyewe nimeshajiingiza huko.
Karibu sana.
Mimi ni mdau wa mazingira vile vile.
Karibu sana.
Sawa, shukrani sana, kila laheri bwana.
Asante sana.
Sawa sawa. Tumalizie jamaa hapa na hawa jamaa wanafanya nini hao? Eh bwana, unatibiwa macho, unavaa nguo fresh ndani, unakula misosi, unapiga wine nini nini, lakini vitu vinapikwa hapa vya leo leo kabisa hivi. Matambi manini nini, makande hiyo kitu hiyo hapo. Umeiona hiyo? Kitu ya kipare hiyo. Nakubali. Pilau nini fresh. Sasa nyinyi mnauza nini hapa? Msosi mlopika ama ni nini?
Sisi tunauza mashine za kukatia mboga mboga na mashine za kupikia jikoni. Yeah.
Watu wananunua fresh.
Watu wananunua.
Hiyo inarahisisha shughuli.
Narahisisha shughuli za ndani hapo.
Kwa hiyo hata mbona nazi hapa? Hebu mfanye jambo.
Ukiwa pale ndani unahitaji kukuna nazi, unaweza kuinatisha kwenye meza ambao sakafu ama tiles. Unaendelea kukuna nazi yako kwa haraka zaidi. Kama unavyoona nazi inakuwa ni laini wala haina kipingamizi. Lakini mashine nyingine ambayo tunayo hapa tunayo hii super slicer.
Sasa hii mashine ya nazi inapunguza umbea hii. Ile alafu ile kuimba imba inakuwa imeisha hiyo.
Lakini mashine nyingine ambayo ipo hiyo super slicer. Ukiwa pale ndani unahitaji kukata cabbage, na kata cabbage zako kwa haraka zaidi kama unavyoona. Hizi ni cabbage, lakini ukiwa na kitunguu ili usitokwe na machozi unakata kitunguu chako kwa haraka zaidi.
Bwana, kwa hiyo sasa hivi kitunguu tena akitoi machozi.
Toki na machozi kikabakia kidogo unatumia ile holder. Lakini pia pale ndani unahitaji kutengeneza zile clips, unaweza kukata clip.
Bwana, nyinyi mnapatikana vipi? Mna mambo mengi nyinyi.
Sisi tuna mambo ni mengi.
Namba zenu ni nini?
Namba zetu ni 07.
Hebu taja namba brother man. Ni 0749 47 44 88. Pata bidhaa hizi za kukatakata manyanya, vitunguu na vitu vingine vingi sana vya kurahisisha shughuli. Una bidhaa zako pale home, kitu kinatoka ndani ya nusu saa hivi, dakika 40, shughuli yote ilikuwa imeisha. Hii ni TWCC 2024 na hii ni Sabasaba 2024. Endelea kuwa nasi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.